Takribani watu 59 wamefariki dunia kutokana na moto wa nyika uliozuka ghafla siku ya Jumanne katika kisiwa cha Maui kilichopo Hawaii, Amerika ya Kaskazini. Moto huo uliosababisha madhara makubwa umetokana na majira ya joto kali yaliyoleta ukavu pamoja na upepo mkali uliotokea kwenye kimbunga kilichokuwa kikipita. Taarifa zinaeleza kuwa idadi ya vifo iliyotajwa inahusisha miili iliyokutwa nje ya majengo tu, na hadi sasa zaidi ya watu 1000 hawajulikani walipo, na huduma ya dharura bado haijafanikiwa kuingia ndani ya majengo yaliyoungua. Zoezi hilo linahitaji wataalamu na vifaa maalum. Meya Maui amesema kuwa mji wa kihistoria wa Lahaina umeteketea na kuisha kabisa. Rais Joe Biden wa Marekani ametangaza hali ya maafa makubwa huko Maui, moto huo ukiwa ni wenye madhara makubwa zaidi kutokea nchini humo tangu mwaka wa 2018. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia kwa habari zaidi. Subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.